Karibuni sana. Ninachukua nafasi hii kuweza kumshukuru Mungu kwa ajili ya mibaraka ambayo ametupatia wiki nzima. Na leo tena kwenye studio zetu tutakuwa ni wenye kuchambua andiko. Ni andiko ambalo limeleta matatizo kwa wanautatu wengi. Ni mojawapo tu ya yale maandiko ambayo pengine niseme ya kwamba yanaonekana kana kwamba yako na uzito kuweza kuzungumza ya kwamba katika utatu kuna Mungu Roho ambaye pia anafanya kazi. Na mara nyingi unapowasikia wanautatu wanapozungumza wanasema ya kwamba Mungu Roho alikuwa katika uumbaji na aliumba pamoja na Mungu Baba, na wanasema pamoja na Mungu Mwana. Kando na hayo pia ili andiko la Isaya ni andiko ambalo watu wengi hawajakielewa ama kuielewa katika muktadha jinsi ambavyo limeweza kuzungumzwa, ama Isaya alichokuwa anakusudia ni lipi. Maana kila nabii alikuwa anazungumza yale ambayo Mungu alikuwa anamuelekeza kuzungumza. Na pia hatutakuwa ni wenye kuangalia tu Isaya, bali Yeremia, Ezekieli na wengine wote katika muktadha ya andiko hili la Isaya ambalo tutakuwa tunalichambua. Nafikiri ni 30 na ngapi? Isaya 38:16, nafikiri 48:16 ndilo andiko ambalo tutakuwa tunaliangalia. Kwa hivyo karibuni sana wote ambao wako nje ya nchi na wale ambao wako katika nchi hii. Tumeingia tena katika nafasi nyingine ambayo Mungu ametupatia ili kwamba tuweze kuzama katika maandiko kwa muda ambao tutakuwa pamoja, ili tuweze kujua ukweli wa mambo uko wapi. Karibuni sana. Kabla tujaendelea, ningependa tuweze kujumuika katika ombi. Jina lako litukuzwe Baba yetu wa mbinguni. Asante kwa nafasi nyingine ambayo umetupatia ili tuweze kuingia katika neno lako, tuweze kuchambua na kuweza kutafuta kweli. Neema yako itufunike, kila mmoja anayefuatilia barikiwe pamoja nasi kupitia jina la Yesu tumeomba. Amina. Baada ya kutia dua ni ya kwamba sasa tutaingia kwenye andiko au somo ambalo limeonekana kana kwamba liko na uzito. Hili somo ambalo linahusu utatu ni somo ambalo lazima liangaliwe kwa ukaribu, kwa sababu kuna mambo mengi katika maandiko kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo ambayo yanafaa kuzingatiwa tena, yanafaa kuangaliwa tena. Mfano, katika andiko hili la Isaya, kwanza kabla hatujasoma Isaya 48:16, maana hawa ni manabii. Maandiko yanasema katika kitabu cha Petero wa kwanza, 1 Peter chapter 1 verse 10, 1 Peter chapter 1 and verses number 10. Petro anaandika kuhusu manabii. Anaandika kuhusu manabii. Na anasema hivi katika Petero wa kwanza, 1 Peter chapter number 1 and verses number 10, aya yake ni ya 10. Anasema, katika habari za wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. Unaona? Wakatafuta ni wakati upi? Hawa ni manabii Isaya, Yeremia, Ezekieli na wengine, Nahumu na wengine. Maandiko yanasema wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakao kuweko baada ya hayo. Hili andiko linatuonyesha ya kwamba Roho wa Kristo alikuwa ndani yao, manabii wakitafuta tafuta na wakichunguza chunguza. Inamaanisha ya kwamba ukisoma andiko linasema Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Lazima tuweze kujua Roho anahusika katika kuchunguza yote kwa namna gani ama kwa njia ipi. Lazima awe ndani ya manabii. Inamaanisha ni manabii wanachunguza, maana Roho wa Mungu yuko ndani yao, ama Roho wa Kristo yuko ndani yao. Kwa hivyo wale manabii ndio wanafanya kazi ya kuchunguza. Lakini kuna sehemu nyingine inasema Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Roho hutufunulia, maana huchunguza yote.
Lakini kiukweli ama kiumsingi unapoangalia ni wale manabii ndio wanachunguza, maana Roho yuko ndani yao. Kwa hivyo utapata Roho amefungua Biblia ati Roho anachunguza. Mwandishi Paulo anapoandika Wakorintho wa kwanza 2:10, soma pale. Wakorintho wa kwanza 2:10, nafikiri hilo ndilo andiko. Hakuwa na hilo kusudi ambalo watu, ama hakuwa na nia ambayo leo watu wako nayo kuhusiana na Roho wa Mungu. Wakorintho wa kwanza 2 mstari wake ni wa 10 inasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Sasa swali linakuja, ikiwa Roho anachunguza yote, sisi tunapewa, mbona manabii walikuwa wanachunguza? Si wangesubiri Roho awachunguzie kisha awapatie? Mbona wanahusika katika kuchunguza? Lazima tulete maandiko yote pamoja tuweze kuelewa kwamba hawa manabii na mitume na hata leo tunaambiwa tuchunguze maandiko. Mbona tunachunguza ila hali Roho atatuchunguzia? Where is the missing link? Lazima tuweze kuelewa ya kwamba Roho wa Mungu akikaa ndani yetu, sisi ndio tunachunguza, maana Roho anatuelekeza kuchunguza. Kwa hivyo lazima tuweze kuelewa haya mambo. Hawa manabii walitafuta tafuta, wakachunguza chunguza, maana Roho wa Kristo alikuwa ndani yao. Mtafsiri anaandika hivyo wa lugha ya Kiswahili. Kiingereza inasema the Spirit of Christ which was in them. Hebu weka Kiingereza hiyo 1 Peter chapter 1. First Peter chapter 1, weka King James. Kuna jambo ambalo nataka kuliweka kwa njia ambayo ni nzuri. Verses number 11. Yes. Angalia. Unajua Kiswahili kimepungukiwa. 11 inasema inasema Kiswahili, Kiingereza searching, yani wakachunguza, wakatafuta. What or what manner of time the Spirit of Christ which, sio who. Hapo ndio nilikuwa nataka muangalie. Wakati mwingine tunaangalia udhaifu wa lugha. Which was in them. Andiko halijasema who was in them. Si mtu mwingine alikuwa ndani yao, hapana. Which, Kiingereza safi inasema which was in the Spirit which was in them. Mwingine anaweza sema the Spirit who was in them. Unaposema who, maana yake umeongeza sasa, imekuwa ni nafsi, ni mtu mwingine alikuwa ndani yao. Lakini maandiko yanasema the Spirit of Christ which was in them. Sasa Isaya kuna kitu ambacho anatuambia. Kwa nini which was in them na sio who was in them? Why? We want to open the dimension. Katika Agano la Kale, roho iliyoongoza manabii na mitume ilifanyeje kazi? Ilifanyeje kazi? Hiyo ndio itatusaidia kuelewa Isaiah 48 verse 16. Hebu weka Isaiah 48 verse 16. Roho ya Mungu ilifanyeje kazi katika Agano la Kale na inafanyeje kazi katika Agano Jipya? Ndio tujue Isaiah 48:16. Isaya anasema kitu gani? Ili andiko limeleta kiwewe, limeleta mushkil miongoni mwa watu ambao wanaitwa wana utatu. Mimi nasema ni kwa sababu hawajalielewa hilo andiko. Nasoma kitabu cha Isaya sura yake ni 48. Isaiah 48. Ningependa unifuatilie kwa utaratibu na kwa umakini. Isaiah 48 verse 16. Taweka zote King James na Kiswahili, eh? Inasema Kiswahili, nikaribieni, sikieni haya, tokea mwanzo sikunena kwa siri, tangu yalipokuwepo mimi nipo. Haya. Na sasa Bwana Mungu amenituma na roho yake. Hilo andiko unapolisoma unaweza fikiria ni watu wawili ama ni nafsi mbili zinamtuma Isaya, ati Mungu Baba na Mungu Roho. Hilo andiko unapolisoma kwa lugha ya Kiingereza itatoa maana tofauti. Alafu ndio nikuonyeshe maana halisi ya andiko hili ni gani. Kwa Kiswahili nasema Bwana Mungu amenituma na roho yake. Tafsiri ya kwanza inaweza kuwa Bwana Mungu ananituma wakiwa na roho yake, yani ni watu wawili. Tafsiri nyingine mtu anaweza weka aseme ni Bwana Mungu alikuwa ananituma tuende tukiwa na roho yake. Lakini wana utatu wengi wanalitafsiri Bwana Mungu amenituma pamoja na roho yake, walikuwa ni wawili wakinituma. Sasa tulisome kwa Kiingereza alafu ndio tujenge hoja.
King James inasema, "Come ye near unto me. Hear ye this." Sikilizeni. I have not spoken in secret. Mungu hajasema kwa siri. From the beginning. From the time that it was, there I am. Tusome sasa. And now the Lord God, comma, and his Spirit has sent me. Has. Unajua hili jambo linanifurahisha. Hath sent me. Ukiangalia neno ambalo limetumika katika King James, has. King James ni lugha ama ni Kiingereza ya zamani ngumu, inatumia hath instead of has, but that is singular, it is not plural. Nilipokuwa shule nilifundishwa has ni singular, yani umoja, has. Sawa? Wingi wake ni have, have plural, have, have. Has ama hath, umoja, singular, have plural ama wingi. Katika ile andiko halijatumia neno have, imetumia neno has. Inamaanisha ni mtu mmoja. Has ama hath. Angalia tena hilo andiko, sijui usilitoe kwenye screen, King James. Rudisha kwenye screen. Hilo andiko limetumia has ama hath, haijatumia neno have, si zaidi ya moja. Aliyekuwa na mtuma Isaya si zaidi ya nafsi moja, kulingana na andiko peke yake, tukikaa katika context. Wacha nirudie. Inasema, and now the Lord God and his Spirit has ama hath, has sent me. Hapo hakuna wingi. It is not written in plural. The Lord God and his Spirit has sent me. Hajatumia neno have, maanake si zaidi ya moja. Sasa kama si zaidi ya moja, inakuwaje the Lord God and his Spirit, Bwana Mungu na roho yake wanakuwa ni nafsi moja? Hiyo ndio nataka niweze kuunlock. Lakini kwanza ni vizuri tuweze kujua ni nani walihusika kuwatuma manabii na kuwaelekeza manabii na hata mitume katika Agano Jipya. Ni nani? Maana kama ni roho, kuna kitu ambacho Mungu alifanya katika Agano la Kale. Kuna vile ambavyo Mungu alikuwa anatuma manabii, maana Mungu alikuwa mbinguni, lakini ujumbe wake ulikuwa unafikia manabii kivipi? Ndio tuweze kujenga hii mada vizuri iweze kueleweka. Wacha tumie andiko lingine. Wacha tumie andiko lingine. Kabla hujatumia andiko lingine, the Lord God and his Spirit, hao ni watu wawili ama ni mtu mmoja, Mungu pamoja na roho yake? Wacha nijenge imada. Enda kitabu cha Isaya. Isaya 26 verse 9. Sasa unaweka English na Kiswahili. Isaya chapter 26, Isaia 26. Nimesema kitabu gani? Isaya 26 verse 9. Acha tuone. Mungu anasema. Kiswahili kimeharibu eh? Ukiangalia eh? Weka hizo verse mbili ndio watu watuelewe tunasemaje. Unajua saa zingine ni vizuri kusoma lugha asilia. Ningekuwa na Hebrew ningesoma. Ni vizuri. Si mbaya, maana watafsiri walipotoa maandiko na wakabadilisha lugha. Sababu wengi ambao walikuwa wanafanya tafsiri ya Biblia walikuwa wanaweka mawazo yao na dhana zao. Lakini Mungu amelinda maandiko. Ndio naona leo tuko na King James Bible Version. Angalia hiyo andiko kwa Kiingereza na Kiswahili zinatofautiana. Inasema hivi: kwa nafsi yangu nimekutumaini, nimekutamani wakati wa usiku, naam, kwa nafsi yangu ndani yangu nitakutafuta mapema. Sasa mtafsiri akasema ni nafsi yangu ndani yangu, lakini sikiliza King James. With my soul have I desired thee in the night. Yeah. With my spirit within me will I seek thee early. With my spirit within me I will seek you early. Ati mimi nitakutafuta mapema na roho yangu. Si kama mnaona. So Isaya anasema atamtafuta Mungu mapema na roho yake wakiwa wawili. Amen. Unaona?
Nilikuwa najaribu kukuletea tu maandiko ya kwamba Isaya atamtafuta Mungu mapema pamoja na roho yake. Kwa hivyo ni Isaya na roho yake wakiwa wawili wataamka mapema kumtafuta Mungu. Si kweli Isaya na roho yake si watu wawili tofauti. Lakini andiko limesema I will seek you early with my spirit within me. Kwa hivyo unapoliangalia hilo andiko unaweza tafsiri uone Isaya atamtafuta Mungu na roho yake pia itamtafuta Mungu. Hebu tusome tena hilo andiko kwa Kiingereza. Sikilizeni watu wa Mungu. Sikiliza vizuri, narudia tena kwa Kiingereza, King James Bible Version, Isaiah 26 verse 9. Inasema with my soul have I desired thee. Mtafsiri angesema nafsi yangu imekutamani sana usiku. Yeah, with my spirit. Naam, pamoja na roho yangu ndani yangu, within me, will I seek thee early. Mimi pamoja na roho yangu nitakutafuta mapema. Unaona? Hiyo ndio tafsiri ya kweli. Ni mimi pamoja na roho yangu ndani yangu nitakutafuta mapema. Inamaanisha Isaya pamoja na roho yake watamtafuta nani? Bwana. Na Isaya anasema tazama Bwana Mungu pamoja na roho yake amenituma. Ame, si wame, si watu wawili, ni amenituma. Inamaanisha roho ya Mungu si Mungu mwingine, si mtu mwingine tofauti. Na kama sisi tunasema kweli, if we are speaking the truth, we'll realize that the Spirit of God is not another individual. Ndio unaona katika Isaiah 48:16, Isaiah angesema the Lord God and his Spirit have sent me. Hapana, angesema hivyo. Kwa hivyo watu wa Mungu tuweze kuendelea. Isaya pamoja na roho yake watamtafuta Mungu, sio Isaya na roho yake kuwa ni watu wawili tofauti. Hapana. Sasa tunapopiga hatua katika Isaya hapo hapo, the book of Isaiah, Isaiah chapter number 30, weka Isaiah 38 verse 16. Isaiah 38 and verses number 16 kwa wale ambao wanafuatilia. Isaiah chapter number 38 and verses number 16 tunasoma kwa pamoja. Isaiah chapter 38. Angalieni hilo andiko. Inasema hivi, weka zote mbili, Kiswahili Kiingereza. Inasema verse 16. E Bwana, kwa mambo hayo watu huishi na uhai wa roho yangu. Sikiliza, sikiliza. Na uhai wa roho yangu u katika hayo yote. Ati uhai wa roho yangu. Kwa hivyo Isaya anasema roho yake iko na uhai, si ndio? Oh, uhai wa roho yangu. Kwa hivyo kuna uhai wa Isaya na uhai wa roho yake. Angalia Kiingereza. O Lord, by these things men live, and in all these things is the life of my spirit. So my spirit has life. What about me? Isaya alikuwa na uhai na roho yake iko na uhai. Tunaweza kusema ni watu wawili tofauti? Hapana. Uhai wa roho ya Isaya ni uhai ambao Isaya ako nao. Hatuwezi kusema ya kwamba roho ya Isaya iko na uhai tofauti. Kwa hivyo ni Isaya wa pili, wakati Isaya pia ako na roho yake. So nataka uone vile ambavyo namna Isaya anavyozungumza anaposema ya kwamba roho yake iko na uhai. Na wakati huo huo Isaya hajasema roho yake ni nafsi yake ingine. Mwingine anasema pana, mbona unalinganisha roho ya Mungu na roho ya binadamu? Maana si mimi nimelinganisha. Usipokuwa na ujuzi huo wa kulinganisha roho ya Mungu na roho ya binadamu, basi ndiyo chanzo cha kusema roho ya Mungu ni Mungu mwingine. Ndiyo chanzo. Maana sio sisi wa kwanza kulinganisha roho ya Mungu na roho ya binadamu. Tumetoa katika Biblia. Tumetoa wapi? Wakorintho wa kwanza 2:11. Wakorintho wa kwanza, 1 Corinthians chapter 2. Bado sijamaliza. 1 Corinthians chapter 2 verses number 11. 1 Corinthians chapter 2 verses number 11 inasema, maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Swali. Vivyo hivyo, vivyo hivyo nini? Kama vile ambavyo roho ya binadamu inajua mambo ya binadamu.
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Kwa hivyo roho ya binadamu inajua mambo ya binadamu, roho ya Mungu inajua mambo ya Mungu. Paulo amelinganisha roho ya binadamu na roho ya Mungu. Anasema vivyo hivyo, in like manner also. Inamaanisha it is the exact replica. Mimi ninayehubiri na kuwazungumzia sasa maneno ya Mungu, roho yangu ndiyo inajua mambo yangu. Kadhalika mambo ya Mungu ni roho ya Mungu inayojua mambo yake. Sasa tunarudi katika Isaya 48 na tunaangalia manabii wote katika Agano la Kale. Roho iliyokuwa inawatuma manabii, maana ni roho ya Mungu. In fact, kuna jambo ambalo linanishangaza kwa sababu katika Biblia Mungu anapotaka kutuma manabii, kuna kitu nataka uelewe katika Biblia. Mungu anapotuma manabii, Isaya anaposema Mungu na roho yake sio wame. Hebu rudisha Isaiah 48:16 kwa screen. Rudisha, tujenge hii mada vizuri. Mada inanifurahisha. Isaya haijasema wamenituma. Jambo la kushangaza sana. Isaya 48:16 inasema, nikaribieni, sikieni haya. Tokea mwanzo sikunena kwa siri. Huyu ni Isaya anaripoti. Tangu yalipokuwepo mimi nipo, na sasa Bwana Mungu amenituma. Unajua mtafsiri ndiye ameharibu, eh? Bwana Mungu na roho yake amenituma. That is the correct translation katika English. The Lord God and his Spirit has sent me. Bwana Mungu na roho yake amenituma. Sio wamenituma. Sio wamenituma, si watu wawili walikuwa wanamtuma Isaya. Sasa swali, huyu Mungu, sikiliza mahali ninaingia sasa. Maana hapa this is where it is getting even interesting, eh? Bwana Mungu na roho yake amenituma. Correct translation. The Lord God and his Spirit has sent me. Bwana Mungu na roho yake amenituma. Bwana Mungu na roho yake si watu wawili, maana amenituma. Sasa swali, huyu Bwana Mungu na roho, maana Mungu hawezi kututuma asipokuwa na roho yake. Hiyo ndio kitu Isaya anamaanisha. Kama vile ambavyo mimi siwezi kuwa nazungumza pasipokuwa na roho yangu. Kama kungekuwa na mtu amekaa pale anaripoti vile ambavyo ninahubiri, kisha baadaye aende kuripoti kwingine aseme mtumishi Frank Onyango na roho yake alikuwa anahubiri kwa ushujaa. Oh, mtumishi Onyango na roho yake alikuwa anahubiri. Sio mtumishi Onyango na roho yake walikuwa wanahubiri. Alikuwa mtumishi Onyango na roho yake alikuwa anahubiri kwa ushujaa. Oh. Kwa hivyo hatuko wawili hapa, lakini ni mimi na roho yangu. Maana roho yangu ipo ndani yangu. Maana roho yangu inaweza kuwaka ndani yangu nihubiri. Si kwamba roho yangu ndiye itahubiri, lakini mimi nitakuwa nahubiri, maana roho imeniwaka ndani yangu kama moto. Ndiyo Isaya anamaanisha kwamba Bwana Mungu na roho yake amenituma, si watu wawili tofauti. Nilikuwa namuona mhubiri mwingine, nilikuwa nashangaa kupotoa maandiko tu, kitu ambacho hata ukisoma katika lugha ya asilia haiwezi kuonyesha what you are trying to insinuate. It's not there. Hiyo ni Isaiah 48:16. Unaona? Sasa hebu niwekee hizi swali ya kwanza katika Biblia. Bwana Mungu na roho yake wanatuma manabii kwa njia gani? Twende Ezekieli nikuonyeshe. Nataka nikuonyeshe Ezekiel chapter 1. Kama sijakosea, acha nione. Bwana Mungu na roho yake walikuwa wanatuma manabii kivipi? Inasema Ezekiel chapter 3, nitaanzia mstari wake. Ezekieli 3 mstari wake ni wa 12. Hapa ndio utachanganyikiwa na nataka ukue makini. Bwana Mungu na roho yake walikuwa wanatuma manabii kivipi? Manabii wanatuonyesha. Hawakuwa wanaenda kivyao, si walikuwa wanatumwa na si walikuwa wanaelekezwa. Inasema Ezekiel chapter 3 verse 12. Amen. Ndipo roho ikaniinua. Ala. Bwana Mungu na roho yake wananituma. Alafu waniwachi hivyo. Mungu anapeana transport, eh? Si ndio? Kwani nitaenda hivyo?
Sikiliza, Mungu anapeana transport ya mimi kuenda. Ezekieli anasema ndipo roho ikaniinua, nami nikasikia nyuma yangu sauti kama mshindo wa radi kuu ikisema, na uhimidiwe utukufu wa Bwana tokea mahali pale. Sikiliza, usitoe verse kwenye screen. Kiingereza, then the Spirit took me up. Kuna roho ambayo inainua manabii na kuwapeleka mahala ambapo watafanya kazi ya huduma. Na Isaya anaporipoti anasema na Ezekieli ni Bwana Mungu na roho yake amenituma. Amenituma kivipi? Anasema roho ya Mungu ikaniinua. Hapa ndio matatizo inaanza. Maana huwezi kusema Roho Mtakatifu ameinua nabii, hiyo ni matatizo. Lakini kuna transport ya Mungu ambayo Mungu ataitumia. Transport hiyo itakuwa inaelekeza manabii na kuzungumza na wao na kuwapatia mwelekeo ni wapi watakwenda. Sasa hapa ndio ili jambo liweze kueleweka. Sikilizeni. Ezekieli anasema, nimesoma verse 12. Inasema, then the Spirit took me up and I heard behind me a voice of a great rushing saying, blessed be the glory of the Lord from his place. Hii roho ambayo ilimuinua Ezekieli, hii roho ambayo ilimchukua Ezekieli mahali kwingine na akasikia sauti, ni roho ipi? Ni roho ipi? Tunaendelea katika Ezekieli 3:14, teremka pale chini, anzia 13. Tuendelee 13, tuendelee. Inasema, nikasikia mshindo wa mabawa ya vile viumbe hai. Ala? Oh. Walipogusana na mshindo wa yale magurudumu kando yao, mshindo wa radi kuu. Angalia verse 14. Basi roho ikaniinua, ikanichukua mahali pengine, nami nikaenda kwa uchungu na hasira kali rohoni mwangu, na mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu kwa nguvu. Unaona? The Spirit lifted me up. Unajua huwa nasikia Waislamu wanasema Yesu alipatiwa lift na shetani katika Luka 4:1. Unajua watu wengi hawaelewi ni nini inaendelea. Hii ni kazi ya malaika. Kitu ambacho shetani alikuwa anafanya, alikuwa anaiga kazi ambayo malaika wa Mungu huwa wanafanya. Maana Lucifer alijua na malaika zake kazi ya utumishi na kupeleka ujumbe ni kazi ya the angels of God ambao wanaitwa Roho wa Mungu with a small letter R, herufi ndogo. Maana wao ndio wanatumika. Maana kwanza wanajazwa Roho Mtakatifu, alafu wanaenda na hiyo energy, wanaenda kuzungumzia manabii wakiwa na roho ndani yao. Wao ndio wanabeba manabii, na ndio naona Yesu alibebwa na roho. Kisha roho, sikiliza, twende Luka 4:1. Wacha nikuonyeshe kitu. Ngoja kidogo. Luka sura yake ni ya 4. Haya maandiko tutaelewa aje? Luka 4:1. Ngoja kidogo. Ni Mathayo. Nataka hii ya Mathayo, acha nione kama nitaipata kwa haraka. Kitabu cha Mathayo inasema katika Mathayo 4:1. Mathayo 4:1. Watu wengi wanafaa kuelewa ya kwamba malaika anajaa wa roho. Kwa hivyo malaika anafanya kazi ya kuinua manabii. Hiyo ni kazi ya, that is the work of angels. Nitakuonyesha katika Ezekieli. Sikiliza. Alafu hawa malaika ndio wanazungumza na manabii. Si ati ni Mungu Roho anaongea. Ati Mungu Baba, Bwana pamoja na Mungu Roho ndio walikuwa wamenituma wakiwa wawili. That is not the correct interpretation of that verse. Hebu angalieni Mathayo 4:1 niwaulize swali. Nasema hivi: kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Ati nani alimpandisha nyikani? Roho. Alimpandisha kivipi? Mwana utatu anaposoma ili andiko atafikiria ni Mungu Roho alikuwa anabeba Yesu. Mwana utatu. Kuna kitu nataka nikuonyeshe katika hiyo aya. Ndio ujue hapa hakuna kitu kinaitwa Mungu Roho. Ni malaika aliye na roho wa Mungu ndiye alimbeba Yesu. Tunarudi katika Agano la Kale tuone hilo jambo limeshawahi kufanyika wapi? Ezekiel 24 verse 11. Angalia. Very simple. Hili ni jambo ambalo tayari lishafanyika katika Agano la Kale. Si ati ni kitu mpya. Ngoja kidogo usiweke kwa screen mpaka niweze kuangalia. Si kitu mpya. Ni jambo ambalo lilikuwepo. Something that has been there from the Old Testament story. Kama Yesu alikuja kama nabii, basi hata yeye alibebwa na Roho. Sikiliza. Ezekiel chapter 11 verse 24.
Ndio sababu nilikuwa nataka kwanza niipate. Ezekiel chapter 11, ukipata weka kwa screen. Ezekiel chapter 11 verses number 24 inasema, tusome pamoja. Ndio hiyo kweli. Ndio hiyo. Inasema, amen. Inasema, na roho hiyo ikaniinua ikanichukua katika maono kwa nguvu za roho ya Mungu. Usitoe kwa screen, wacha watu waone ile andiko. Hapo kuna roho mara mbili. Kuna roho inayombeba Ezekieli nabii ikimpeleka katika maono, na hii roho ambayo inambeba nabii iko na nguvu za roho ya Mungu ndani yake. Nataka uone hiyo aya, sije ukakosea mambo mengi, maana usipoelewa hapa itakupiga chenga. Mstari wa some kwa Kiingereza inasema nini? Afterwards the Spirit took me up, small letter S, si ndio? Hiyo spirit iliyotajwa pale ni herufi ndogo S. The Spirit maana yake malaika, nitakuonyesha. Took me up and brought me in a vision, ikanileta katika maono. By the Spirit of God, capital letter S. Kwa hivyo kuna roho inayotumia uweza wa roho ya Mungu kuleta manabii katika maono na kuwabeba na kuwaelekeza na kuwazungumzia. Wengine husema ni Mungu roho alikuwa anazungumzia manabii. Hiyo si kweli. Hiyo si kweli. Hiyo ni kazi ya malaika watakatifu, maana malaika watakatifu ndio wanajazwa roho. Ndio naona katika jangwa Yesu aliinuliwa na roho. Lakini sasa unafaa kuelewa kwamba Biblia inaposema roho alimbeba Yesu, hufai kuelewa ya kwamba ni Mungu roho. Unafaa kuelewa kwamba ni malaika wanaofanya hiyo kazi wakati roho wa Mungu yuko ndani yao, hao malaika kama wajumbe wa Mungu. Maana malaika wanaitwa roho watumikao. Twende Waebrania 1:13. Nafikiri inaeleweka. Bado sijamaliza hii mada. Hii mada iko na mambo mengi. Sikilizeni watu wa Mungu. Hebrews chapter 1 verse 13. Hebrews chapter 1. Hiyo kitu. How is the screen? Nasoma kitabu cha Waebrania. Hebrews chapter 1 verses number 13. Weka kwa screen, weka. Waebrania 1:13 inasema hivi: Je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Verse 14. Aya 14 inasemaje? Je, inazungumzia malaika eh? Inasema, je, hao wote si roho watumikao? Hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaorithi wokovu? So hawa malaika ni roho watumikao, they are called ministering spirits with small letter s. Kwa hivyo tumeonyesha katika Biblia kwamba Isaya anaposema Bwana Mungu na roho yake amenituma, kwa hizo ni Mungu. Mungu ni nafsi moja na Mungu ako pamoja na roho yake. Na Isaya anasema amenituma, maana yake si watu wawili. Sasa tunaangalia Mungu anapowatuma manabii, anawatuma akiwapatia transport ambayo ni malaika. Na hawa malaika wanajazwa kwanza roho ya Mungu, ndio wanawatuma manabii, ndio wanawaelekeza, wanawaongoza, wanawasaidia katika hali zote. Nataka nikuonyeshe jambo. Turudi pale katika Luka sura yake ni ya 4, na hili jambo shetani alilijua. Maana shetani alikuwa ni malaika aliyeasi, alijua. Alipoona Yesu ameongozwa na roho hata jangwani, naye shetani akasema nini? Angalia Matthew chapter number 4. Namaliza Matthew chapter number 4. Inasema, verse 1 tumesoma, maana roho alimuongoza Yesu hata nyikani. Watu hufikiria ni Mungu roho. Sasa Mungu roho atatoa wapi mikono ya kuinua Yesu? That is a wrong interpretation of the scriptures. This is the work of angels. Hizi ni kazi za malaika.
Angalia Mathayo 4. Angalia mstari wa 5. Si unaona mstari wa kwanza inasema Roho akamuongoza jangwani. Si ndio? In fact Kiswahili kimeharibu. Tulikuwa? Angalia verse 5. Angalia vile naye shetani akafanya, kwa sababu shetani anajua hiyo ni kazi ya malaika. Naye kwa sababu ni malaika aliyeasi, sikiliza. Kisha ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu. Sasa kwa mawazo ya watu, ukisoma hili andiko unaweza fikiria ya kwamba ni kiumbe fulani aliyekuwa na mapembe ndiye alikuwa anabeba Yesu. This is a fallen angel. Huyu ni malaika wa kuzimu, huyu ni malaika wa giza. Maana ni kazi ya malaika, wanajua upande wa giza shetani hakunyang'anywa mamlaka hiyo. Hakunyang'anywa. Maana katika Biblia manabii wanabebwa na malaika wa Mungu. Ndio wanapelekwa katika maono na katika sehemu mbalimbali. Ndio unaona ukienda katika kitabu cha Ufunuo 17, nikuthibitishie. Alafu nikuonyeshe hawa ndio walikuwa wanatuma manabii. Bwana Mungu na roho yake amenituma kivipi? Kupitia malaika zake ili kwamba tuende kuhudumu. Na hawa malaika ndio wanazungumza na manabii na mitume, sio Mungu roho. Ndio niliona mwingine akitoa Matendo ya Mitume 13 nikashangaa. Haya maandiko tutakuwa tunayarudia rudia ili kwamba watu waweze kuelewa tunasema kitu gani. Tunasema kitu gani? Jameni, tutumieni maandiko kwa halali. Kwani wenye kutumia maandiko kwa njia ya halali. But niangalie pale. Nasoma kitabu gani? Revelation 17. Nasema verse 1. Revelation 17 verse 1. Nasema akaja, umeweka Ufunuo 17:1. Acha niwaonyeshe kitu. Ni Yohana wapate. Anasema akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye. Ati akaja mmoja wa nani? Wa wale malaika saba, sivyo? Usitoe. Weka hiyo verse kwa screen. Kuna kitu nataka watu waone. Akanena nami akisema, huyo malaika si ndiye alikuja? Ndio? Akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevwa kwa mvinyo wa usherati wake. Angalia mstari wa 3. Si ni malaika alikuja? Mstari wa 3 inasema nini? Akanichukua katika roho hata jangwani. Ni nani anabeba watumishi wa Mungu, manabii na mitume katika roho, akiwapeleka katika maono ama kuwatuma ama kuwapeleka katika mission? Ni nani? Ni malaika. Akanichukua katika roho hata jangwani. Unaona? So tumeprove. Kwa hivyo nani alimbeba Yesu? Ni malaika wa giza. Nani alimbeba Yesu mpaka jangwa la majaribu? Ni malaika wa Mungu. Maana alikuwa na roho wa Kristo ndani yake, alikuwa na roho. Kama vile Ezekieli amesema 11:24, roho akanichukua akanibeba, akitumia uweza wa roho ya Mungu. That is the contextual reading. Naposoma kuhusu context, lazima tuwe ni watu ambao wanasoma vizuri ili tuweze kuwa na ufahamu na ufasaha wa hakika. Kama tunaeleweka mpaka hapo. Ndiyo point ambayo tunayozungumzia. Kwa sasa hilo andiko liko kwenye screen. Sasa sijali, tutaendelea tu. Hilo andiko linasema akanichukua katika roho hata jangwani. Inamaanisha katika Biblia Isaya 48:16, Isaya anasema wale ambao walikuwa wanabeba manabii katika vision walikuwa ni malaika wa Mungu. This is the work of angels. Na tunaporudi katika roho ya Mungu ambayo Mungu alikuwa pamoja na roho yake, alikuwa na roho yake akimtuma, si wakimtuma Isaya. Hata ukienda Matendo ya Mitume sura yake ni ya 8, Acts chapter 8.
Acts of the Apostles chapter number 8. Ya kuangalia hiyo kamera baadaye. Matendo ya Mitume sura yake ni ngapi nimesema? Acts of the Apostles chapter 8. Amen. Acts of the Apostles. Wacha nitasoma iko kwa screen. Acts chapter 8. Ngoja kidogo ni kuanzia mstari wake ni wa 20 na kuanzia mstari wake ni wa 25. Weka tu pale kwanza. Acts chapter 8 verse 25. Acts chapter 8 and verses number 25. Inasema, nao walipokwisha kushuhudia na kulihubiri neno la Bwana, wakarudi Yerusalemu, wakaihubiri Injili katika vijiji vingi vya Wasamaria. Unaona? Alafu mstari wake ni 26, huyu ni Filipo. Angalia vizuri, mstari wake ni 26. Nataka nikuulize swali. Malaika wa Bwana akasema na Filipo, akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile itelemkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Nani alimtuma Filipo? Nani anatuma manabii na mitume? Wakati Isaya anasema Bwana Mungu na roho yake amenituma, anamtuma kwa njia gani? Mungu lazima atume malaika wake aende kuzungumza na nabii, ambebe, amuinue, amshauri, amuongoze, amuelekeze. Na tutaona jambo hilo hilo hapa hapa. Aya, mstari wake ni wa 27, naye akaondoka akaenda, mara akamwona mtu wa Kushi, towashi mwenye mamlaka chini ya Kandake, malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Naona 28, weka 28. Akawa akirejea ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya. Naona? Angalia mstari wa 29. Sikiliza kitu ambacho kinawakanganya wengi. Nasema nini? Roho akamwambia Filipo. Nani alikuwa na Filipo akimtuma? Ni malaika. Sasa unapoona katika Biblia Roho akamwambia Filipo, Roho akamwambia nabii, usiseme ni Mungu Roho. Unafaa kujua ni malaika aliyejawa na Roho. Kwa hivyo maandiko hutumia malaika au Roho interchangeably kuonyesha ya kwamba ni kazi ya malaika kuzungumza akiwa amejawa na Roho wa Mungu. Interchangeably. Hata Dada White katika Roho ya Unabii anazitumia the same. Na nitakuonyesha nukuu. Unajua watu wana saa hii nitakutolea nukuu na nikutolee Bible verse uone zimegongana. Saa hii tu. Wacha kwanza niseme kwa ujasiri ya kwamba katika Biblia Roho anaposema, katika akili za wanautatu wanafikiria ni Mungu Roho. Lakini Biblia huwa haileti hiyo, hayo maono na dhana hiyo. Biblia inataka tuelewe ya kwamba ni malaika anayezungumza na manabii akiwa amejazwa Roho wa Mungu ndani yake. Hata Dada White ameandika the same in the Spirit of Prophecy. The same thing. Ayo, wacha nikuulize basi. Acts chapter 5 verse 19, weka kwa screen. Acha nikutolee nukuu. Weka hiyo kwa screen kwanza tusome. Nikitoa nukuu. Acha uone. Acha nikuwekee Acts chapter 5 verse 15, 6 verse 19. Mitume wako kwa gereza, wamefungwa. Unaona? Wamefungwa, alafu ile andiko linasema usiku wa manane nini ilifanyika? Sikiliza hilo andiko vizuri. Na nataka nikuonyeshe ya kwamba hata Dada White alijua hii vitu. Leo ni vile wana utatu wamechanganyikiwa. Unaona? Inasema nini? Inasema umeweka kwa screen eh? Inasema Acts chapter 5 verse 19, Matendo ya Mitume Sura yake ni ya 5, aya yake ni ya 19, iko kwenye screen. Inasema, anzia verse 18, wacha tuanzie juu. Context. Meka 18. Wakawakamata mitume wakawaweka ndani ya gereza. 19. Lakini malaika wa Bwana akafungua mlango ya gereza usiku, akawatoa akasema. Ati nani alifungua mlango wa gereza? Malaika. Akawatoa akasemaje? Enendeni mkasimame hekaluni mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu. Umeweka Kiingereza pia? Weka Kiingereza verse 19. Niulize swali kwa sababu mimi nimeona hiyo ukweli katika Biblia. Inasema, but the angel of the Lord by night opened the prison doors. Who opened the prison doors? The angel. And brought them forth. Kwa hivyo ni malaika anawavuta. And said, verse 20, go stand and speak in the temple to the people all the words of this life. Usitoe kwenye screen. Nauliza kwa wale ambao mnafuatilia, nani aliwatoa kwenye gereza usiku huo? Ni malaika wa Mungu. Akawaambiaje? Akawaambia, enendeni mkasimame wapi? Mkasimame wapi? Katika hekalu. Go stand. Ni nani aliwatoa? Nani aliwatoa kwenye gereza? Ni malaika wa Bwana. Nakupatia tu mfano katika roho nabii. Sasa kama ni malaika wa Bwana aliyewatoa kwenye gereza akawaambia endeni mkasimame huko mkahubiri. Asikiliza nabii Dada White anavyo. Usitoe kwenye screen kwanza. Nataka hiyo verse ionekane ndio watu waelewe tunasema nini. Angalia hiyo nukuu. Nimekuwekea nukuu moja. Si lazima tuseme mambo mengi na hii mambo ya Trinity. Hii mambo ya Trinity imedebatiwa mahali imefika. Ni mtu aone ukweli ndio hii, aanze kuamini pole pole bila kushurutishwa. Sasa ikiwa Biblia inasema ni malaika aliwatoa akawaambia endeni mkasimame, go stand and speak the words of this life. Biblia inasema hivyo. Nataka unionyeshe nabii Dada White sio nabii wa uongo. Wewe mwenye unatoa nukuu zake. Prove to us that she is not a false prophet. Kwa nini ameandika kinyume cha Biblia? Why? Why? Kitabu kinaitwa CTR, si ndio? Christian Temperance, si ndio? Christ Triumphant, sorry. Page 304 paragraph 3. Si ndio hiyo? Nataka wewe unionyeshe kwa mawazo yako Dada White kwa nini tusiseme ni nabii wa uongo? Maana amesema kinyume cha Biblia. Angalia. But let us follow the history of the men whom the Jewish priests and rulers thought so dangerous because they were bringing in new and strange teachings on almost every theological subject. Tufuate mifano ya wale ambao viongozi wa Kiyahudi waliona ni hatari, maana walipinga mafundisho yote ya kithiolojia ya nyakati zao. Tulia. Inasema, the command given by the Holy Spirit. Ati nini? The command, amri iliyotolewa na Roho Mtakatifu. Go and stand and speak in the temple to the people all the words of life was obeyed by the apostles. Ati the command given by who? The Holy Spirit. Biblia inasema ni nani aliwaambia waende wakahubiri? Malaika. Dada White anasema ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Haya, mtoe hapo. Enda umtoe hapo utuonyeshe Dada White sio nabii wa uongo. Maana yeye amesema ni Roho Mtakatifu, Biblia imesema ni malaika. Nikuulize wewe, malaika ndio Roho Mtakatifu? Unaona mko na kibarua. Wale wanatetea Mungu Roho, mko na kibarua. Na mimi hii ndio mada ningependa kujadili. Mtu yeyote mwenye ako tayari kujadili na mimi kuhusu Mungu Roho, tutajadili katika Roho Nabii na tutajadili katika Biblia. Nyinyi munisaidie kuelewa hizi aya. Dada White yeye alikuwa muongo ama kuna kitu alikuwa naelewa yenye sisi hatuelewi? Vipi hapa? Mbona aseme ni Roho Mtakatifu na Biblia inasema ni malaika? Hapo sasa. Hiyo ndio kitu mimi ningependa watu waweze kunisaidia na mimi nielewe. Maana mimi nimetoa uelekezi ya kwamba manabii walikuwa wanatumwa na malaika wa Mungu ndiye alikuwa anawainua. Huyo malaika alikuwa amejawa na Roho. Hata Filipo. Wengine husema ni Mungu Roho alikuwa anafanya hiyo kazi. Ndio naona mpaka leo watu hawajajua ya kwamba Roho anaweza kaa ndani ya malaika, anaweza kaa ndani ya wahubiri na wajumbe, anaweza kaa ndani ya Mungu Baba na Yesu.
Ni makundi mangapi? 4. 4. 4 groups. 4 groups. Roho haiwezi kukaa kwingine. Unaona watu leo wamechanganyikiwa. Genesis 1 verse 1. Ati roho ya Mungu ikatulia. Sasa wanashangaa ikatulia aje na ni mtu? Ika. Mbona inatumia ngelia i? Si Biblia ingeandika akatulia, angalau tungejua ni mtu. Unaona? Wanajaribu, wanasema kulikuwa na mtu hapo anaitwa Mungu Roho anaumba. Hawajui ya kwamba roho ya Mungu ikiwa nje ya miili, nje ya nafsi hizi nne, haiwezi kuwa ni mtu, haiwezi kuwa ni nafsi. Wameshindwa kubabaisha, wameshinda hata kuelewa maneno ya Yesu. People have totally been defeated. Yaani wameshindwa kuelewa. Hata John 14, ati naye atakapokuja atawafundisha, atawaongoza katika kweli. Haya, mimi nafanya nini sasa? Ikiwa Roho ndiye atakayetufundisha na atatuongoza katika kweli, haya wahubiri wanafanya nini? Si wakae kando? Mimi nafikiri kazi ya wahubiri watengeneze mibari, pulpit, waeke hapo na microphone, kila mtu akae kando, Roho akuje kutufundisha na atuongoze katika kweli. Aje. Maana Yesu alisema atakuja, atatuelekeza, atatuongoza. Mwingine anasema hapana, hiyo ni kazi ya Roho kutufundisha. Maana Yesu alisema atatufundisha. Aya, mbona Yesu anasema katika kanisa kutakuwa na waalimu? Kwani Roho atafundisha na waalimu tena watafundisha? Ni nani anafundisha? Kwa nini Mungu anasema katika Waefeso 4:11, na Mungu ameweka wengine katika kanisa, kwanza mitume, mbili wachungaji, tatu waalimu. Mbona kuwe na waalimu wakati Roho atatufundisha? Ama Roho anatufundisha wakati gani? Mwingine atasema hapana, ni wakati unafanya Bible study Roho anakufundisha. Nikuulize wewe mwenyewe uko na hiyo mafikira wewe. Huyo Roho wakati ulikuwa unafanya Bible study ulisikia akikufundisha aje? How? Maana mimi ukiniuliza nitasema, unajua Mungu alituambia tuwe na ushirika. Ndio unaona Paulo anasema tusikose kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Kwa nini? Fellowship. Paulo anasema mkutanikapo, mwingine yako na neno, mwingine yako na zaburi, mwingine huyo mwenye yako na neno atafanya nini? Si atatupatia neno, atatujenga. Mbona asikue kimya, Roho atufundishe, atujenge? Why? Because the Spirit dwelleth in the bodies of believers. Kwa hivyo yule amejazwa na Roho ndiye atakayesimama na ndiye atakayetuhudumia, atatufundisha. Ndio unaona katika Biblia Yesu anaposema naye atatufundisha, Yesu hakumaanisha Mungu Roho ndiye atatufundisha. Yesu alimaanisha kwamba Roho atajaza waumini, waumini watasimama, watatufundisha. Ndio unaona kanisa limesemekana litakuwa na waalimu. Kama unanielewa mpaka hapo. Hili swala limekuwa mzito kwa watu kuelewa kwa haraka. Wanasema the spirit, ati roho ni nafsi. Na wanachanganya maandiko, ati roho ika. Sasa nafsi inaitangwa ika, the spirit itself. It. Ala? Ni nafsi. Ukiniuliza mimi, the spirit itself, hiyo iko nje bwana, haiko nje ya malaika, Yesu, wanadamu walioamini ama Mungu. Haiwezi kuwa nafsi bwana. Isaya anasema ni roho pamoja na Mungu. Mungu na roho yake amenituma, si wamenituma. Maana katika Biblia yote anayetuma manabii, Mungu anawatuma malaika zake wafanye hiyo kazi. Waelekezeni manabii wangu na mitume, waelekezeni. Na ukitaka kujua ni kweli, unaenda Matendo ya Mitume sura ya 10. Angalia nikuonyeshe. Acha nikusaidie kitu. Acts chapter number 10. Fika pale. Huu ni Petro na Kornelio, nikuonyeshe kitu leo. Nataka nikuonyeshe kitu. Sikiliza watu wa Mungu. Sije ukadanganyika. The book of Acts chapter 10. Amen. Nimesema kitabu gani? Matendo ya Mitume. The book of Acts inazungumzia mambo mengi. Nataka tusome Matendo ya Mitume sura yake ni ya 10. Nataka nirudi. Amina. Acha nianze Acts chapter 10 and verses number huyu ni Petro.
Nasoma mstari wake ni wa 20 na ngapi nimesema? Anzia verse 18. Unajua Petro ameona maono huko juu. Anzia verse 17, samahani. Acts chapter 10 verse 17. Petro ameona maono. Nataka usikilize na ufuatilie vizuri. Unasema kitu gani rafiki? Sikiliza. Inasema hata nisome. Acts chapter 10 verse 17. Hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani ya nafsi yake, maana yake ni nini maono hayo aliyoyaona? Umeweka? Wale watu waliotumwa na Kornelio wakiisha kuulizia nyumba ya Simeon, wakasimama mbele ya mlango. Ndio Kornelio ametumana. Petro amemaliza kuona maono, akaona watu wamekuja. Mstari wa 18. Wakaita wakauliza kwamba Simoni aitwaye Petro anakaa humo? Na Petro alikuwa akiyafikiri yale maono. Roho akamwambia, wako watu watatu wanaokutafuta. Katika akili za wanautatu, hiyo verse 19 nataka kuifafanua. Ati Roho akamwambia nani? Petro, ati kuna watu watatu wanafanyeje? Wanakutafuta. Sasa wana utatu wote, hakuna hata mmoja hana hiyo fikra. Ati unajua Petro alipokuwa anafikiria alisikia kasauti kametoka mahali. Wewe Petro, watu watatu wanakutafuta. Unajua Petro anaangalia angalia, haoni mtu. That is not the correct interpretation. Wacha nikuonyeshe. I want to show from that scripture ya kwamba ni malaika wa Mungu alikuwa anazungumza na Petro. Nataka nikuonyeshe. Maana alipomaliza na Petro akaenda kwa Kornelio. Nataka nikuonyeshe hapo hapo. Sikiliza. Inasema Roho akamwambia wako watu watatu wanaokutafuta. Verse 20. Basi ondoka ushuke ufuatane nao, usione tashwishi, kwa maana ni mimi niliyewatuma. Sikia hiyo? Kuna watu wanafikiria ni Mungu Roho anatuma mitume na manabii. Si kweli. Hiyo ni kazi ya malaika wa Mungu wanaowaelekeza. Nataka nionyeshe ya kwamba Roho anayezungumza hapa, maandiko yanapozungumza kuhusu Roho, mwandishi anataka tuelewe ya kwamba hii mada imetoka katika Agano la Kale, haijaanzia hapa. Ni malaika waliojawa Roho ndio walikuwa wanafanya hii shughuli. Haya, tuendelee nikuonyeshe. Inaendelea. Niko verse gani? Samahani sana. Verse 20. Basi akaondoka ushuke, fuatane nao. 21. Petro akawashukia wale watu akanena, mimi ndiye mnayemtafuta. Mmekuja kwa sababu gani? Wakasema, Kornelio akida mwenye haki, mchungaji wa Mungu, mchaji wa Mungu, aliye na sifa njema wa taifa lote wa Yahudi, alionywa na malaika mtakatifu kutuma watu kwako, uende nyumbani kwake. Ati alionywa na nani? Malaika mtakatifu. Hebu tusome kwa Kiingereza. And they said, Cornelius the centurion, a just man and one that feareth God and of good report among all the nations of the Jews, was warned from God by an holy angel to send for thee. Okay. Alionywa na nani? Na malaika, si ndio? Si ndio alionywa? Si ndio imesema? Verse 23. Akawakaribisha wawe wageni wake hata siku ya pili. Petro akaondoka akatoka pamoja nao. Baadhi ya ndugu waliokaa Yafa wakafuatana naye. Ukirudi katika Matendo ya Mitume chapter 9. Acha, kuna andiko natafuta hapa kidogo tu nitalipata sasa hivi. Yule malaika aliyezungumza na Kornelio. Good. Nataka nikuonyeshe katika aya hiyo hiyo. Amen. Hiyo hii. Acts chapter 10. Tulianzia wapi? Si tulianzia mbali. Verse 3. Anzia verse 3. This is the verse I was looking for. Anzia verse 1 basi. Anzia verse 1. Inasema, Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Angalia verse 3. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, nani? Malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana akaogopa akisema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefikia juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi peleka watu Yafa ukamuite Simoni aitwaye nani? Petro. Nani anazungumza na Kornelio? Si ni malaika? Sinamwambia tuma watu watatu waende kwa Kornelio. Na huyu huyu malaika, sikiliza. Haya, inasema verse 7. Angalia verse 7. Baada ya malaika kuzungumza na Kornelio, tuma watu watatu wakamuite nani? Petro. Verse 7 inasema, na yule malaika aliyesema naye akiisha kuondoka, Kornelio akawaita watu wawili katika watumishi wake wa nyumbani na askari mmoja mtu mtaua katika wale waliomhudumia daima. Ati nani alipoondoka? Malaika. Swali, huyu malaika alienda wapi alipoondoka? Maana amemwambia Kornelio, tuma watu, maombi yako yamesikika malaika. Alipomaliza, angalia sasa tunaenda verse 19. Huyo huyo malaika alipomaliza na Kornelio, alipoondoka alienda kwa Petro. Sikiliza sasa. Verse 17 sasa anza. Inasema hata Petro, usikuwe na wasiwasi. Hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani yake ya nafsi yake, maana yake ni nini maono hayo aliyoyaona? Wale watu waliotumwa na Kornelio wakiisha kuuliza nyumba ya Simoni wakasimama mbele ya mlango. Verse 18. Wakaita wakauliza kwamba Simoni aitwaye Petro anakaa humo. Angalia verse 19. Na Petro alikuwa akiyafikiri yale maono, Roho akamwambia, wako watu watatu wanao kutafuta. Sasa ni nani alikuwa anazungumza na Kornelio ambaye alienda kuzungumza na Petro? Akamwambia Kornelio, tuma watu. Naye akaondoka, akarudi pande hii, akaambia Petro, kuna watu wanakutafuta. Wana utatu na wale ambao ukisoma Biblia kwa haraka unaweza fikiria malaika na Mungu Roho wote wanazungumza, lakini si kweli. This is the work of angels. Hawa ni malaika wanafanya hii kazi. Na ndio naona tunaweza kuonyesha pia kwa Matendo ya Mitume sura yake ni ya 8. Hebu rudi huko Acts chapter 8. Rudi Acts chapter 8. Aya, weka 26. Acts chapter 8 and verses number 26. Acts chapter 8 and verses number 26. Acts chapter 8 and verses number 26. Matendo 8:26. Inasema, hebu tusome na nyinyi. Inasema 26. Malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile itelemkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Nani alimwambia aondoke aende huko? Ni nani anatuma manabii na mitume? Ni malaika wa Bwana. Lakini angalia mstari wa 29. Verse 29 inasema nini? Inasema nini? Roho akamwambia Filipo, songea karibu na gari hili. Swali, ni nani alikuwa anaongea na Filipo? Ni malaika na Roho? Ama ni malaika alikuwa anaongea wakati Roho wa Mungu alikuwa ndani ya malaika? Chagua moja. Wana utatu watasema ni malaika na Roho, wawili walikuwa wanaongea naye. Si kweli. This is the work of the angel. Ndio unaona wakati wamemalizana tu, huyu huyu malaika ambaye alikuwa anaongea na Filipo, maana amejazwa Roho, akambeba Filipo akamuondoa, kama vile ambavyo alimbeba nani? Ezekieli. Katika Ezekieli 11:24 inasoma roho ile ikaniinua ikaniondoa kwa uweza wa Roho ya Mungu. Inamaanisha malaika alijazwa Roho Mtakatifu. Baadaye akambeba Filipo. Weka aya ya mwisho. Weka aya ya 38 na 39. Ni malaika. Hapa hakuna watu wawili wanaongea na Filipo. 38 inasema akaamuru lile gari lisimame. Wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akafanyeje? Akambatiza. Angalia 39. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo. Sasa ni Mungu Roho alimbeba Filipo ama ni malaika? Tutumieni maandiko kwa haki. Ni nani alimbeba Filipo? Ukianza na manabii na mitume, who carried Philip? Kama vile ambavyo Ezekieli alibebwa, ni nani? It is the angel. Na malaika alikuwa anatumia uweza wa Roho. Ndio naona katika Matendo ya Mitume 8 inatumia malaika na Roho.
interchangeably, maana ni kazi ya malaika. Roho ikiwa ndani ya malaika, roho ikiwa ndani ya malaika, malaika anatumia uweza wa roho kubeba nabii ama mitume kumpeleka mahali kwingine. Kama umeelewa hiyo, umeelewa kitu kipya leo. Rudisha Ezekieli 11:24. Wengine husema ni Mungu Roho anaongea. Naongea anatoa mdomo wapi? Ni malaika ndiye anaongea. Sikiliza. Ukisikia katika Biblia Roho akasema, unafaa uchunguze. Hapo kuna malaika aidha ama kuna nabii, kuna Yesu na kuna Mungu Baba. Ni hawa wanne. Nitakuthibitishia sasa. Ngoja tu. Kidogo tu nitakuthibitishia sasa. Ukisikia Roho akasema ama Roho akaniambia, lazima uchunguze my friend. Usiingie katika dhana ya kusema ni Mungu Roho alikuwa anasema. Alikuwa anasema akiwa wapi? Na hiyo sauti ilikuwa inatokea ikiwa wapi? Na swali kwako, wakati sauti hiyo ilisema, wale watu walikuwa kwa hiyo nyumba, unataka kuniambia walibaki tu ati ni Mungu Roho anaongea na sisi na hawaoni mtu? Wewe, si kila mtu atatimua mbio bwana. Kwanza watoto wakiwa hapo, hizo ni makelele na nduru kila mahali. Wai shetani, tumesikia sauti na wewe, wewe. The Bible is not interpreted in that manner. Let us give the scriptures their due diligence. Nimesema andiko gani? Ezekiel 11. Nilisema 11:24. Nirudia tena. Then umeweka 6 kidogo tu. Umeona Ezekiel chapter, angalia 11 verse 24 inasema, na roho hiyo ikaniinua ikanichukua katika maono kwa nguvu za roho ya Mungu. Wewe umeona roho ngapi hapo kwa hiyo verse? Si ni mbili? Kuna roho ambayo inainua manabii na mitume ikiwapeleka kwingine, huyo ni malaika, na inatumia nguvu za roho ya Mungu, the Holy Spirit of God. Kwa hivyo ukisikia roho akasema, ujue sikiliza, na nataka nikwambie for free. Isaya anaposema basi Bwana Mungu na roho yake amenituma, usiweke hapo watu wawili. Wale wanaotuma manabii ni malaika wa Mungu, wanawaelekeza, maana malaika ndio wanajazwa roho ya Mungu ili wafanye hiyo kazi duniani. Wanaitwa ministering spirits, watume manabii, wawaelekeze, wawainue katika maono, wawaonye, wawasaidie. Wacha nikupatie mifano katika Matendo ya Mitume, mahali roho alinena. Uone hapo, aidha kuna nabii, Mungu Baba, Yesu Kristo ama malaika. Haiwezi kosa. Haiwezi. Angalia Matendo ya Mitume 13 mfano. Haiwezi kosa. Haiwezi kabisa. Matendo ya Mitume 13. Anzia mstari wake ni wa kwanza. Inasema haiwezi kosa. It cannot be. Haiwezi. Inasema, nakusomea zote. Umeweka? Na huko Antiokia katika kanisa lililokuweko palikuwa na manabii na waalimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Simetaja wale waliokuweko. Angalia mstari wake ni wa pili. Basi hao walipokuweko wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Wana utatu wengi husoma aya ya pili, lakini contextually hapo kulikuwa na manabii. Kwa hivyo Roho alinena kivipi? Ni nani alipanua mdomo ya kuzungumza? Ni nabii. Nani alipanua mdomo wa kupeana hayo maneno? It is a prophet. Lazima kulikuwa na nabii pale ambaye alizungumza hayo mambo. Nitumie lugha gani niweze kukuelewa? Hili jambo mimi naonanga ni rahisi. It is very simple. Mimi kama kuna subject rahisi kuelewa ni hii. Mimi sijui ni kwa nini watu hawaoni ya kwamba ni nabii anafungua mdomo ili kwamba roho ya Mungu iwe. Ukisikia roho alinena, ni nabii anazungumza, maana roho iko ndani yake. Kwa hivyo nabii ndiye anazungumza. Huyu nabii ndiyo mwili iliyobeba roho, ndiyo roho iwe nafsi. Lazima ni nabii, lazima ni muumini, ni muumini anasema. Mfano, saa hizi kama kuna mtu amekaa pale anachukua notes za mahubiri haya, akuja kuripoti mwaka ujao, anaandika tarehe 5 Sabato jioni Roho alinena nasi kupitia ujumbe aliotoa mtumishi Frank. Ati nani alinena na nyinyi? Roho. Kupitia ujumbe gani? Ujumbe gani? Ujumbe uliotolewa jio. Leo katika makanisa tunasema baada ya mhubiri kuhubiri tunasema Roho amenena na sisi. Nikuulize, ni Roho alikuwa hapo mbele na suti ama ni mhubiri? Si utumie akili. Ni Roho alikuwa hapo mbele akinena ama ni mhubiri? Na kama ni Roho angekuja hapo kuzungumza, muone Biblia inafunguliwa na muone mtu, mngeendelea kukaa hapo? Sio mlango ingekuwa ndogo, kila mtu anatafuta njia ya kutoka. Maana tunaona Biblia inajifungua lakini hatuoni mtu. Na leo tunasema ati Mungu Roho anaongeaga na watu. Kivipi? Tueleweni maandiko. Roho ananena kivipi? Ni nabii anazungumza. Hapa kuna mambo manne. Ni aidha nabii, malaika, Mungu Baba ama Yesu. Only the four. Ndio naona katika hii Biblia. Weka hiyo 1 Timothy chapter 4 verse 1. Ama usome 1 John chapter 4 verse 1. Wewe unadhania Biblia hii imeandikwa juzi ndio tuanze kuweka mawazo yetu kwa Biblia? Hatuwezi. We cannot do that. Ati Isaya ametumwa na Mungu Baba na Mungu Roho. How do you interpret the scriptures? How readest thou? Tunasoma kivipi? How? Weka 1 John chapter 4 verse 1. Tusome maandiko ambayo tumezoea kutoa hata kwa viwanja. Inasema, wapenzi, wapenzi, musiamini kila roho. Nasema wapenzi, musiamini kila roho. Haya. Bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu. Full stop. Usiende verse 2. Na kuuliza wewe unayenifuatilia, unayesema Mungu Roho anaongeaga na watu. Hizi roho ambazo tunaambiwa tusiziamini, tuzijaribu, wewe umeziona wapi? Na kuuliza swali, wewe toa hiyo verse watu wanione. Nauliza, hizi roho ambazo tunaambiwa tusiziamini, tuzijaribu, wewe unaweza enda kwa mashetani kuzijaribu na uoni mashetani? Ati nimetumwa hapa niwajaribu na uoni mtu. Hapo unasikia umekuja kwetu. Utaendelea kukaa hapo ati nimekuja kuwajaribu? Hiyo ndio kitu Yohana ameandika, ndio anamaanisha. Let us read the Bible clearly. Anasema wapenzi, tusiamini kila roho, bali tujaribu hizo roho kwamba zimetokana na Mungu. Hilo andiko linaisha vizuri kusema kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Kwa hivyo manabii wa uongo ndio wabeba roho. Kwa hivyo hizi roho ziko ndani ya manabii wa uongo. Kwa hivyo tunajaribu roho kivipi? Si kwamba kuna roho tunajaribu pale ambayo haionekani. Tunajaribu manabii wa uongo. Tunapojaribu manabii wa uongo, tumejaribu hizo roho. Oh, kwa hivyo roho ya shetani inaweza ongea, roho ya mashetani inaweza fundisha. Roho ya shetani inaweza fundisha. Ndio. Timotheo wa kwanza 4:1. Mbona nyinyi hamsomi Biblia vizuri? Wewe enda ujaribu roho, mimi nitajaribu manabii wa uongo. Wewe enda umjaribu maroho, tuone kama utarudi ukiwa hai. Biblia inaposema tujaribu hizo roho, ni kweli. Si ati ni roho tunajaribu, ni manabii wa uongo. Angalia Timotheo wa kwanza 4:1 inasema, inaanzaje? Basi Roho anena waziwazi ya kwamba, wengine wanaposoma unaona ni mtu anaongeanga. Wewe wacha haraka yako. Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Haya, twende. Majibu yako iko hapo hapo tu vile Roho ananena. Inasema wale watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Unataka kuniambia ni mashetani wanakuja kufundisha watu? Hata mvuta bangi atakimbia. Hata mlevi akisikia masauti ya mashetani na haoni shetani ataenda mbio wewe, na hiyo pombe yake itaisha hata kwa kichwa. Sasa swali, hawa wanaosikiliza mafundisho ya mashetani na roho zidanganyazo wanazisikiliza wapi? Tunaendelea na andiko, umerudisha. Kwa unafiki wa watu wasemao uongo. Correct. Kwa hivyo ni watu, hawa watu ndio wamejazwa roho ya shetani. Kwa hivyo nani anazungumza kwenye mimbari? Ni watu, si roho ya shetani. Kwa hivyo mimi naweza kusema roho ya shetani naongea, lakini ninapoangalia ninaona ni watu, ni wahubiri wa uongo. Kwa nini tusiseme roho anena waziwazi? Kwa nini tunasema ati roho akasema? Tunasema ni Mungu roho. Roho wa Mungu anasemaje? Utaondoaje waumini? Ndio naona Yesu anasema atakapokuja atatufundisha. Haya, mbona mimi nawafundisha?
Ama nitoke hapa nimwalike roho akae hapa awafundishe, mtamuona. Bwana, wacheni mchezo bwana. Tuacheni mchezo kabisa. Mimi kama kuna mada sitaki mchezo nayo ndio hii. Na ndio naona wahubiri wengi wanajificha. Mimi nataka yule atakayejitokeza tujadili roho inanena kivipi. How is the spirit a person? Hivyo. Na ni nani anatuma manabii katika Agano la Kale? Hata unapoangalia, si kwamba kila mahali imeandikwa roho ni malaika anahusika na Roho Mtakatifu. Mimi sisemi hivyo. Miller's rule number 2 inasema every word must have its proper bearing on the subject. Proper bearing. William Miller's rule number 2. Kama hujawahi kusoma Miller's rules, rule number 2 inasema every word should have its proper subject, proper place in the subject, on the bearing of the subject. Usizungumze tu ati unazungumza. Unaona? We must try the spirits. Which spirits? Look at the context of what I'm talking about. How do you try the spirits of the devils? How? If it is not the false prophets whom we are trying and testing using the scriptures. Can you try the spirits minus the false prophets? Can you tell the false prophets, kaeni kando, bring the spirits that are in you, we want to try them? That cannot happen, my friend. We only test the spirits because the false prophets are the carriers of those spirits. Tunajaribu roho, maana ni manabii wa uongo tunawajaribu, maana ndio wabeba hizo roho. Kwa hivyo roho ya shetani inatufundisha, ndio kivipi? Kupitia manabii wa uongo ndio wanafundisha. Kwa hivyo huwezi kuniambia ati roho ya Mungu ilinena. Back to Isaiah 48 verse 16. Rudisha. Back to Isaiah. Isaiah 48 verse 16. Angalia Isaiah, tutaanzia juu, usiweke 16 tu. Isaiah anasema aliona maono. Baada ya kuona maono anaripoti. Acha ni tutafute hiyo verse vizuri. Na hii verse ninairudia na nitairudia tena. Inasema verse 14. Inasema kusanyikeni ninyi nyote mukasikie ni nani miongoni mwao aliyehubiri hayo. Bwana amenipenda, atatimiza mapenzi yake juu ya Babeli, na mkono wake utakuwa juu ya Wakalidayo. Mimi na mimi nimenena, nami nimemwita, nimemleta, naye ataifanikisha njia yake. Nikaribieni. Isaya anasema, sikieni haya, tokea mwanzo sikunena kwa siri, tangu yalipokuwepo mimi nipo. Na sasa Bwana Mungu na roho yake amenituma. That is the correct translation. The Lord God and his Spirit has sent me. Not have, not plural, but singular. The Lord God and his Spirit has sent me. The Spirit of God is not another individual. It is the Father himself. Do you know, even in the book of Acts chapter 5, hebu enda Psalms 137. Psalms 137. The Spirit of God the Father is the presence of God the Father himself. His Spirit, his presence. Psalms 139 verse 7. Psalms 139 and verses number 7. Psalms 139 inasema, Kiingereza na Kiswahili, Niende wapi nijiepushe na roho yako? Yani, whither shall I go from thy spirit? Niende wapi niukimbie uso wako? Whither shall I flee from thy presence? Thy spirit, thy presence. God's spirit, God's presence. Correct. Roho ya Mungu Baba ni uwepo wa Mungu Baba. Another important illustration. Another important illustration. Tuende katika kitabu kinaitwa sorry. Another important illustration. Matthew. Another important illustration. Matthew 12 verse 28. Matthew chapter 12 and verses number 28. Kabla hatujamaliza. Very, very important illustration.
Waambieni watu wakae katika Biblia. Inasema Matthew chapter 12 verse 28. I'm comparing scripture with scripture. Inasema, lakini huyu ni Yesu, lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu. Mungu aliyezungumziwa hapo ni nani? God the Father. Basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia, usitoe. But if I cast out devils by the Spirit of God, then the kingdom of God is come unto you. So Jesus is casting out demons by the Spirit of God. Anatumia roho ya Mungu. Haya, Luke 11 verse 20. The same verse, comparing scripture with scripture. The Spirit of God the Father. Luke chapter 11 and verses number 20. Luke chapter 11 verses number 20. Inasema, the same scripture inasema, lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. If I with the finger of God cast out devils, no doubt the kingdom of God is come unto you. So ni nini ambacho tunasoma? Matthew na Luke wakikuja pamoja. Luke anasema the finger of God the Father. Matthew anasema the Spirit of God the Father. So God the Father has a spirit. Yesu anatumia roho hiyo kutoa pe. Wengine wanasema ni Mungu roho. Haya, swali kwenu. Nimetoa hilo maandiko mbili ndio nikuonyeshe roho ya Mungu Baba ni kidole cha Mungu Baba. Mimi niko na kidole changu, sivyo? Niweka eh? Si niko nayo ndio hii. Kidole changu ni mtu mwingine kando na mimi. Si hata saa hivi vile nafanya hii kidole, si unaona inacheza cheza. Na mimi naiangalia, haya. Niko na haki ya kuambia watu, haya. Mbona kidole yangu imekosa adabu? Mbona inacheza cheza na mimi niko live? We kidole tulia. Ni mimi nitatuliza kidole ama kidole itatulia yenyewe? Ni mimi nitasema. Kidole haiwezi kusema nishatulia. Kidole ni yangu, ni mimi. Kidole ni sehemu yangu. Huwezi kusema mimi ni mtumishi Frank Onyango na kidole yangu inaitwa Frank Kamau. Sasa tuko watu wawili. Ati hii ni kidole yangu na mimi ni mimi. Ati tuko wawili hapa. That is not correct. Mungu ako na kidole chake. Na hiyo kidole yake ndiye aliandika nayo amri 10 za Mungu. Aliandika na roho yake. Ngoja kidogo. Enda 4:13 Deuteronomy. Wewe Kumbukumbu la Torati Deuteronomy 4:13. Kumbukumbu la Torati 4:13. Sikiliza wewe, Mungu aliandika amri 10 kwa kidole chake, yani roho yake. Ati Mungu roho. Ndio nimalizie kwa Matendo ya Mitume. Tumalize hii fitina ya Isaya 48:16. Umeweka Deuteronomy chapter 4 verse 13. Wapi hilo andiko linasema? Inasema akawahubiri agano lake aliloamuru kulitenda, yani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Aliandika na nini? Aliandika na nini? Aliandika na nini? Deuteronomy chapter 9 verse 10. Deuteronomy chapter 9 verse 10. Kidole cha Mungu, roho ya Mungu. Mungu Baba ako na kidole chake, yani roho yake. Deuteronomy chapter 9 verse 10 nasema Bwana akanipa zile mbao mbili za mawe zimeandikwa kwa kidole cha Mungu, yani roho ya Mungu. Mungu alitumia roho yake kuandika. Kidole cha Mungu ni roho yake. Ujue hivyo kuanzia leo. Na ndio naona wengine wanaenda kwa Matendo ya Mitume sura yake ni ya 5, wanasema unajua Mungu roho aliongea. Waacha uongo wewe. Wacheni uongo. Matendo ya Mitume 5. Wacha tusome. Nione vile nitamaliza hii mada. Isaya hajatumwa na watu wawili 48:16. Tunatoa challenge. Ametumwa na Mungu Baba. Mungu alikuwa pamoja na roho yake akimtuma, si waki. Soma vizuri. Acts chapter 5 verse 1 nasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua hayo akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Sikilizeni vile watu wanajenga hoja. Ati alimwambia uongo nani?
Na mimi sijui ni kwa nini ile andiko linapita watu. Ni andiko ambalo hata ukilipeleka kwenye Spirit of Prophecy bado imepiga watu chenga. Ni kama ile Genesis 1:26. Unaona watu wanajenga. Nani wa Sabato? Wanasema ati Mungu Roho alikuwa. Waacheni uongo jameni. Ati Mungu Baba alikuwa anaongea na Mungu Mwana na Mungu Roho. Mumepinga hata roho ya unabii. Kama vile Matendo ya Mitume 5, mumepinga roho ya unabii. This is God the Father. You lie to the Spirit, you lie to God the Father. Nitakuonyesha ukitaka nikusomee roho ya unabii. Inasema mstari wa 4, acha tu tuende mbele. Kilipokuweko kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaliweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Unasikia, unaona? Kumbe roho ni Mungu. Sasa unamuuliza roho ni Mungu yupi? Ah, roho ni Mungu Roho. Waacheni uongo bwana. Ukiambia roho uongo, umemwambia Mungu Baba uongo. Maana roho ni ya Mungu Baba na roho ni uwepo wa Mungu Baba, si Mungu Roho. Haya, kama uniamini, acha nitafute quotation. Si kama nitalipata kwa haraka. Njoo watu hawaelewi haya mambo. Hapa ndio nitakuwa namalizia. Hiyo nukuu niliitoa zamani, sijui kama nitalipata kwa haraka. Ni nukuu ambayo ipo kwenye vitabu vya Roho Nabii, na ninakupatia challenge kabla sija kutolea. Fanya a cross reference of Acts chapter 5 in the Spirit of Prophecy, uone kama Mungu Roho ndiye alidanganywa hapo. Go do it on your own. Just write it on the Spirit of Prophecy. Wale wako na Ellen White Estate, write, run through, uone. Okay? Si ufanye hiyo. Okay? Just write. Hata wewe unaweza kufanya hiyo. Siku ilikuwa nimelisave. Wacha nione hapa. Amen. Mungu atukuzwe. Aha. Ndio hii. Acha nione kama nitalipata Acts of the Apostles. Acha nione sata to lie to the Holy Ghost. Acha nione pale. Mungu atatusaidia. Ndio hiyo. 3SP. Amen. Mungu atukuzwe. Sikiliza. Nataka nisome na wewe 3SP Spiritual Gifts Volume 3 page 285 paragraph 1. Wesley weka hii. Tuone kama ni Mungu Roho alikuwa amedanganywa hapo. Tuacheni uongo. Uongo itatupoteza. Tuacheni uongo. Mumekataa Biblia, mmekataa roho nabii. Hakuna andiko mtatumia katika Biblia hii kutuonyesha kuna Mungu anaitangwa Mungu Roho. Hatuwezi kupata. Weka hiyo kwenye screen tuone kama ni Mungu Roho alikuwa amedanganywa hapo. 3SP 285.1. Alafu nikufundishe kitu leo. Sinyi mnasema the second person of the Godhead ni Yesu. Tunasema Yesu ndio wa pili katika hiyo hali. Juzi nilimsikia mhubiri mwingine akisema unajua kwa authority Yesu ndio wa pili, alafu Roho ndio wa tatu. Ngoja nikukamate saa hizi. Sikiliza. Sikiliza. Inasema Peter asked, was it not thine own? Thus showing that no undue influence had been brought to bear upon Ananias and Sapphira to compel them to sacrifice their possessions to the general good. They had acted from choice. Tumalize. But in pretending to be wrought upon by the Holy Ghost and attempting to deceive the apostles, they had lied to the Almighty. Ati walikuwa wamemdanganya nani? The Almighty, eh? Haya, swali kwako. Isaya 9:6 inasema nini? For unto us a child is born, and to us a child is given, and his name shall be called the Wonderful Counselor, the Mighty God. So who is the Almighty?
Is it God the Holy Spirit or God the Father? Mpira kwako. They had lied to the Almighty. Sasa Mungu anapotupatia roho wake, anatupatia Mungu roho. Namaliza na nukuu ingine. Nasoma nukuu moja na aya. Mimi nimekuachia pale. Because Jesus is the mighty God. So who was the Almighty that the disciples were lying to by lying to the Spirit? Was it God the Father, God the Holy Spirit, God the Son? Who is the Almighty? Mchezo kwako. Na kusomea nukuu ingine ya kwamba wakati Mungu anapeana roho wake, tunapodanganya roho yake, roho wake tunamdanganya yeye. Yeye tu. Hakuna Mungu roho. Dada White anasema roho wa Mungu ni nani? Roho wa Mungu ni nani? Nukuu moja, andiko moja, nitakuwa nimemaliza. Inasema katika kitabu kinaitwa, acha nitafute pia kwa haraka. Mungu atukuzwe. Mungu atukuzwe sana. Nafikiri umefaidika mpaka hapo. Tulikuwa tunaangalia Isaya 48. Amen. Kitabu kinaitwa nimemaliza pale. Hapo ndio tunamalizia, hatuwezi kuendelea zaidi ya hapo kwa sababu ya muda. Taki presentation ikuwe ndefu sana. Kuna kitabu inaitwa, nasoma tu nukuu moja. After that we close. Maybe we catch up in the next presentation. Hizi presentation nazipenda kwa sababu zinafungua watu akili. Alafu nitafanya summary nifunge. Hii kitabu inaitwa, acha nifikie kwa haraka. What is that? Amen, amen. Amen, amen. 2MR 36. Ngoja kidogo, sio hiyo. Nitaipata sasa. Haya, wacha nitafute kwa haraka. God in giving us his spirit is giving us himself. Sasa hii ndio nukuu ambayo wapendwa, tumekuwa tukifundisha haya mambo kwa muda mrefu na nashukuru Mungu sana. Ndio hii, ndio hii, ndio hii, ndio. Wacha nione. Amen. Amen, nimeipata. Sasa wacha tuiweke kwa screen. Inatoka katika Signs of the Times. Najaribu kutafuta kitabu ambayo ni rahisi kuitafuta kwa haraka, maana Signs of the Times inaweza leta changamoto, lakini ipo. Iko katika ST. Wacha tuisome pale. Signs of the Times, eh? Hebu weka kwanza hiyo kwa screen. Signs of the Times. Hii ni chapter number 1287. Some Signs of the Times. Signs of the Times, ST. Signs of the Times. Nitawasomea tu, alafu watu wataandika kwa sababu kuchukua pale inaweza leta changamoto. Iweke kwa screen. Hapa ndio tutamalizia. Ukisikia roho wa Mungu si Mungu roho. Jameni, tutatumia maandiko yapi? Tutatumia lugha gani ili tuweze kuelezea haya mambo jinsi yalivyo? Umeona? Signs of the Times, March 15, 1910. March 15, 1910. Andika. Signs of the Times. Nafikiri ungetangulia kuweka hii, eh? Weka zote mbili. Weka kwanza hii isomwe pale vizuri, March 15 ni paragraph nafikiri ni 13. Weka kwanza hii, save tu. Ukiweka zote mbili ndio watu wataelewa tunasema nini. Alafu tuwe ni watu wenye kumaliza. Matendo ya Mitume 5, hakuna Mungu roho hapo. Unahitaji kuombewa.
Toa hiyo miwani. Hiyo yenye nimekutumia. Sikilizeni watu wa Mungu, hapa ndio tunamalizia sasa. Hili swala ni nzito, si swala rahisi. Ya Isaya 48:16 watu wamepotoa. Na nimeeleza, nimeexplain, nimejaribu kueleza vizuri. Nafikiri wale ambao wanafuatilia wameweza kuelewa ni kitu gani ambacho tunasema tunapopinga mada hii ya utatu, ni kitu gani ambacho haswa tunaweza kukizungumzia. Inasema katika Signs of the Times, March 15, 1910, paragraph yake utaangalia paragraph ya 1 2 3 4 5 6 7 8 9, paragraph yake ni ya 9. Umeweka hiyo kwanza? Umeona? Unataka watu waone ni March 15, 19 10, paragraph 9. Sasa weka quotation. Weka sasa quotation. No. Yeah, Christ wants. There's a quotation nimekuwekea ya kwanza. Weka hiyo. Alafu tumalize. Sikilizeni watu wa Mungu. Inasema Christ wants to give us a blessing. Anataka kutupatia baraka. Yani roho that will make us holy. These things have I spoken unto you, he says, that my joy might remain in you, and that your joy might be full. Joy in the Holy Spirit. Okay? Is health giving life? Life giving. Haya, tusome pamoja. In giving us his spirit. Anapotupatia roho wake, God gives us himself. Inarudia. In giving us his spirit. Anapotupatia roho wake, God gives us himself. God does not give us another God called God the Holy Spirit. Hatupatii Mungu mwingine akae na sisi. Anajipeana yeye mwenyewe Mungu Baba kwetu. Kwa hivyo roho wa Mungu ni Mungu Baba. Ukidanganya roho wa Mungu, umemdanganya Mungu Baba the Almighty. Nafikiri tumeelewa mpaka hapo. Kama video hii imekupendeza, like, share, subscribe. Sambazia wengine waweze kuona. Tutakuja na hizi aya ambazo zinawachanganya wana utatu, ni nyingi. Nimechagua hii kwa leo ili kwamba tuweze kuifafanua na nafikiri tumeielewa. Bwana atubariki sana. Kesho ungana nasi katika ibada na katika kuchambua Biblia katika channel zetu. Platform za wana matengenezo ni nyingi, ili tuendelee kujikuza katika kweli, tusimame katika jukwaa lililo imara. Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi, neema ya Mungu iwatoshe. Tunaomba. Jina lako litukuzwe tena, umeweza kutusaidia, tumeweza kumaliza vyema. Asante kwa sababu ya neno lako. Wale watakaofuatilia uwajalie neema ya kujua siri za ufalme wa mbinguni. Utubariki, uwepo wako uzidi kuwa pamoja nasi. Zaidi ya yote, mapenzi yako yatimizwe kwa kila jambo. Kupitia jina la Yesu tumeomba. Amina. Bwana awabariki sana. Asante.